Tena. Bwana Mungu we wajua. Toa unabii juu ya mifupa, enyi mifupa mikavu. Bwana anasema atatia roho yake ndani yenu, nanyi mtapata kuishi alivyoagiza. Je, mifupa yaweza kuishi tena? Bwana Mungu we wajua. Toa unabii juu ya mifupa, enyi mifupa mikavu. Bwana anasema atatia roho yake ndani yenu, nanyi mtapata kuishi alivyoagiza. Alipotoa unabii huu, alikuwa na mshindo mkuu, mifupa kwa mifupa waliposikia, wakasogeana, wakagundua kwamba ni Mungu anasema nao. Basi kwa neno lake Mungu wakapata kuishi tena. Alipotoa unabii huu, alikuwa na mshindo mkuu, mifupa kwa mifupa waliposikia, wakasogeana, wakagundua kwamba ni Mungu anasema nao. Basi kwa neno lake Mungu wakapata kuishi tena. Mifupa yetu imekauka sana, matumaini yamepotea. Tumekataliwa mbali kabisa kwa kulikosa neno. Bwana anasema tatufunua toka makaburi yetu, nasi tutajua kuwa ni Bwana wetu. Mifupa yetu imekauka sana, matumaini yamepotea. Tumekataliwa mbali kabisa kwa kulikosa neno. Bwana anasema tatufunua toka makaburi yetu, nasi tutajua kuwa ni Bwana wetu. Alipotoa unabii huu, alikuwa na mshindo mkuu, mifupa kwa mifupa waliposikia, wakasogeana, wakagundua kwamba ni Mungu anasema nao. Basi kwa neno lake Mungu wakapata kuishi tena. Alipotoa unabii huu, alikuwa na mshindo mkuu, mifupa kwa mifupa waliposikia, wakasogeana, wakagundua kwamba ni Mungu anasema nao. Basi kwa neno lake Mungu wakapata kuishi tena. Alipotoa unabii huu, alikuwa na mshindo mkuu, mifupa kwa mifupa waliposikia, wakasogeana, wakagundua kwamba ni Mungu anasema nao. Basi kwa neno lake Mungu wakapata kuishi tena. Alipotoa unabii huu, alikuwa na mshindo mkuu, mifupa kwa mifupa waliposikia, wakasogeana, wakagundua kwamba ni Mungu Kwa neno lake Mungu wakapata kuishi tena.